Yo, what up people? This is ZaidiyanusuOJ. Yo, welcome back. Karibu katika Let's Talk Show ambao unaipata kupitia ZaidiyanusuOJ YouTube channel kila wiki. And it's your homeboy OJ kutoka 254. Niko na mwanangu round 2 amekuja tena studio, tunapiga naye mastori kwa wiki nyingine tena. Ameona sio kesi, kuna vitu fulani baadhi ameona sio kesi akija kishare na sisi. Ndio maana round 2 tumeona bora tuipige tena kwa sababu conversation ya last time ilikuwa tu poa sana na hopefully mulimjua yeye ni nani, na kama hukumcheki basi nitakuachia link hapo chini ya description, utakwenda kuangalia video yake ambayo tulifanya naye before. Kuna vitu vingi sana alizungumza hapo chini na utakwenda kujua ni mtu wa aina gani na anafanya nini, lakini sio kesi leo. Pia kwa wale ambao wanamwangalia kwa mara ya kwanza, mtakwenda kumjua nani kabla muende mkatazame ile video nyingine upande wa ile video ambayo tulishoot last week. So karibu sana brother, karibu sana brother. Na mimi nashukuru sana na appreciate kwa kuja mara nyingine tena.
Eh bwana,
Unajua sio kitu rahisi, unajua sio kitu rahisi mtu kuacha kazi zako alafu unajiavail kwenye stories kama hizi.
eh bwana, eh bwana, yenyewe inataka
So mimi na appreciate sana by the way.
yenyewe kweli. Mi pia nashukuru
Shout out. Na appreciate sana brother. Na appreciate sana.
sana na nashukuru kwa support yako unaopeana, yani ni big times yani, unaona eh? Mi niseme tu ni kwa sababu ya kujicommit.
Yeah, sure.
Unajua unapojicommit, unapojituma, unafanikisha lile unalolitaka.
Kabisa.
So mi nashukuru kufika tena hapa na we are good to go yani.
Yeah, sure. Yeah, exactly, and that's how we do it. So kwa wale ambao hawakujui at first time kabisa unaonana nao, unajiintroduce vipi kwao? Kwa sababu hilo ndio swali letu la kwanza kwa wale watu ambao wanamuona mtu kwa mara ya kwanza, lazima uwe unajipa introduction. Introduction ni lazima kwa mtu yoyote yule. So how do you introduce yourself to new people ambao unawaona kwa mara ya kwanza kabisa, either kibiashara ama kishikaji tu, watu unaonana nao?
Yeah. Eh bwana, kwanza kabisa salamu muhimu.
Yeah.
Tunapeana salamu then au sio?
Cheza na mwiba huo, yani?
Yeah. Thanks a lot bro, thanks a lot.
Yeah.
Eh bwana, kwanza salamu muhimu.
Yeah, sure. Ndio.
Tunapiga salamu then tunaenda kwa majina, tunajulikana na tunakuwa fit pamoja, au sio?
Yeah, sure.
Kiufupi mimi naitwa kama majina yangu ya kitambulisho ama majina niliopewa na wazazi wangu ni kwamba naitwa Athman Salim Lewa.
Yeah, sure.
Unaona eh?
Ndio.
Mtaani ni 254 Kisauni, Mombasa, Coast, ndani ya KE1A.
Yeah.
Unaona eh?
Yeah, sure. Amazing. Na mimi pia natokea mipande kama hiyo.
Sio?
Hizo ndo anga zangu sana. Cha sababu ya kwa nini mimi nimemuita Bwana Akram leo tuje tuongee hapa ni kwa sababu aliniambia anatoka Gulf country. So leo basically interview ya leo itakuwa ina base sana stories za Gulf. So if you want to know many things about Gulf, hii ndio siku ambao I think tutajua vitu vingi sana kuhusu Gulf. So brother, uliniambia uko Gulf.
Sure.
Sasa hivi una miaka mingapi Gulf?
Mi kwa sahii bro nachapa mwaka wangu wa nne sahii.
Mwaka wa 4.
Mwaka wa nne ambapo kwamba
Consecutive ama ulipiga ukaenda alafu ukarudi?
nilipiga nikaenda nikarudi cause niliingia hapa 2017 Aprili pale 2017 ndo nadunda hapa hivi the last hiyo 2018, 2019 kama Julai hivi nafikiri ndo nikarudi mtaa.
Ndio. Ndio. Yeah. Yeah.
Kurudi mtaa kurefresh, si unajua zile tena refresh alafu back again, unaona eh?
Yeah, ndo kama hivyo, yeah. Yeah.
Ndo mpaka saa hii hivi unavyoona.
Vizuri, vizuri sana. Na experience yako ya miaka miwili ya kwanza ilikuwa kwa gani? Kwa sababu unajua challenge mara ya kwanza kabisa inakuwa mahali ambapo haujulikani, ndio first time kabisa umeingia.
Kwa kweli challenges zilikuwa mob sana kwa sababu kwanza hewa tayari ni challenging, unaona unapodunda tu pale airport unakuta kwamba "Ah, kwani vipi?"
Ya huko, yeah, exactly. Vepa fulani hivi.
Alafu sasa mimi nilikuja ule muda ambao kwamba yani ni jua kali.
Summertime hiyo ya kikweli sasa.
Nilipotoka tu ndani ya ndege hivi bwana du.
Alafu ujue huku nyuzi za songa mpaka 45 hapo zinafika.
Ehe, sasa mi nilifikia hicho kipindi hicho kabisa, yani natoka ndani ya ndege hivi niliona kambe kwa kando hivi kumewashwa lile jimoto la tunasema vyenze, yani unajua vyenze kwa mtu ambaye hajui bana, vyenze ni ile coconut leaves ambazo kwamba ni tunasema makanja.
Yeah.
So nilisikia kama yani kama hiyo ile ndio imewashwa mahali hivi ehe.
Wakanja. Hiyo mpya hiyo. Mimi pia sijui. Vyenze.
Unaona bwana, so nikafeel hiyo vapor, yani kama ambaye kumeua moto umewashwa.
Nakuelewa.
Nikasema kweli hapa vipi nitatoboa hapa for the first time, yani nilisikia kama moto hivi bwana nikasema anyway vile nishaji sacrifice na niko ready, nimesema leo naenda naenda, sinaga otherwise, manake huwezi rudi, sio?
Kabisa hapo. Umeshuka pipa kutoka East hapo. Kabisa.
So ikabidi Waswahili wanasema
Ushayavulia nguo lazima uyaoge. Ndo kama hivyo.
bwana, ikabidi basi shuka ndani ya pipa freshi, tukakomaa na hewa Na siku zikasonga, tukaanza kuzizoea each and every day, but niliface challenges nyingi kwa sababu kiafya mazee niligonjeka sana.
Na so Bas,
Niligonjeka katika kipindi cha hii miezi 2 ya kwanza.
ndio.
Kwa kweli nilikuwa nagonjeka gonjeka mara kwa mara mpaka yani kwa sababu kama ningekuwa na roho nyepesi kwa kweli bro, naona mimi ningefunganya virago na nikarudi East, yeah.
Ah, kwa sababu ya kwa shauri ya weather sasa. Ah. Rahisi sana kugive up.
Lakini nikasema as a soldier, once a soldier always a soldier.
Always a soldier.
Ikabidi namna hiyo, sio?
Ukakomaa tu hivyo hivyo.
Nikakomaa nayo.
Na unaweza advise vipi watu ambao wako East ndio wanataka kuja pande hizi sasa kwa mara ya kwanza kabisa, pengine mtu hajawahi kuja, yeye ndo anaona sasa let me go pia nikajaribu bahati yangu.
Swali zuri sana, swali zuri sana OJ, mi nasema swali zuri sana ZaidiyanusuOJ.
Ndio.
Bwana, mimi kulingana na mimi experience yangu ama kulingana na umri nilioko nao, kwanza kitu cha kwanza, baraka kutoka kwa wazazi.
Ndio. Kabisa.
Unachukua baraka kutoka kwa wazazi, yani make sure uondoki mtaa kama wazazi hawako radhi.
Ndio. Kabisa hiyo.
Yani ujitahidi sana vyovyote vile, mzee awe yuko radhi, mama awe yuko radhi, na family members wawe wako radhi, kama utakuwa still bado kuna wazazi, ushaona eh?
Ndio. Kabisa. Ndio. Ndio.
Namna hiyo. So unapofanya kitu kama hicho, nafikiri utakuta hata light yenyewe na baraka za Mwenyezi Mungu zinakushukia.
Kabisa.
Another thing ambayo naweza ongelea ni kwamba kabla uandae safari yako kuja zako, sema mimi naenda zangu Middle East, jaribu sana kabla hata utafute ile pasipoti, kwanza nenda kucheck.
Ndio.
Medical check up ni muhimu sana.
Kabisa.
Sasa hii dunia imechafuka, dunia iko na maradhi mengi, so cha msingi kabisa, ingia zako hospitali, cheki hali yako, especially katika gonjwa hili kubwa hili, ucheki status zako ziko sawa.
Kweli mambo ni mengi. Kibao sana. Ukimwi huo sio? Ehe.
Then step 2, anza kutafuta kibali cha kusafiri ambao ni pasipoti.
Ndio. Kabisa.
Unaona, unapotafuta kibali chako kinapoingia mikononi, unajua sasa hapa niko sawa kabisa katika kibali ya afya, then chill. Una chill na una focus na safari.
Ndio.
Agency office, anza taratibu zote. At the end of the day safari imejipa, interview imeingiliana, umefaulu freshi, baba, kuna kungoja.
Ndio.
Kama umesota, hakuna kungoja, inua mnyama.
Hisi sana watu washapigwa maboko sana. Kama nikizungumza hivi nadhani unanielewa.
Yeah.
Unakwenda kwa agent, unaongea na agent, agent anakuzingua, inabidi kama vipi ushampa pesa alafu safari hakuna.
Sana kwa kweli hizo zinatokea sana sana sana, zipo nyingi, kwa sababu sio wote ni waaminifu.
Eh. Ndio.
Watu njaa siku hizi, kuna watu wanafanya vitu fake, wanakungojea makaratasi fake.
Kabisa. Ndio.
So yani kama umgeni alafu una ile moto unataka kusafiri, una vijipeni vyako, kwa kweli usipokuwa makini babu, unapigwa boko na watu wanazama.
Nataka kusafiri. Ndio. Eh. Ndio.
Wanaingia mitini sana sana sana, makotini kwa kweli, yani hizo kesi zinakuwa daily, maofisi ya maagency, watu daily wanashikana mashati na maagency, so mpaka uwe makini sana bro, sana, yeah.
Yashasikia kesi ziko sana hizo, kesi ziko sana hizo na watu wanalia sana. Eh. Eh. Ndiyo kweli. Na unahisi ni kwa nini vitu kama hivi vinatokea labda? Kwa nini mtu mpaka umpige mtu boko, hauoni pesa zake nyingi hizi ametoa, anakupatia wewe alafu mwisho wa siku ba uenda na pesa za mtu.
Kwa kweli mi naweza kukwambia OJ, kwa kweli ni roho tu za watu kwa makatili, yani roho za binadamu kubadilika kwa makatili, kwa sababu unapomfanyia mtu, yeye amehustle kutafuta ile pesa, anasema wacha nikatafute risk, ninunue hii kazi nikatafute risk.
Eh, eh. Mm. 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 Mm.
At the end of the day wewe unamnyanyasa na unamdhulumu, ambao ni makosa kwa Mwenyezi Mungu.
Ndiyo. Makosa sana kweli. Ndiyo.
So naweza sema ni roho za watu kuwa makatili, roho za watu kubadilika, cause Waswahili wanasema roho siku hizi zimechomeka na chai ya rangi, unaona?
Mm. Ndiyo. Kabisa. Chai ya rangi mbaya. Tupigeni maziwa kwa wingi
Ushaona? So bana, mpaka uwe makini, uwe makini na ujue agency gani unaifuata.
Ndiyo. Ndiyo.
Jaribu sana kufuata zile agency famous sana ambazo kwamba hujasikia fununu mbaya kutoka kwa hizo agency, yeah.
Kabisa. Mm. Kuzihusu. Ndiyo.
Ndio go ahead ambao unapata safari yako kwa uzuri.
Na kwani wewe ulikuja na agency gani labda ambao ile area ambao umetokea mtu anakucheki, unaona kama hii agency hii ama kunazo zile ambazo wazijua kabisa hii ni nzuri ambao mimi nikiifuata hii naweza nika safari yangu ikawa ya ukweli.
Ni muda mrefu sana agency nilotumia mimi inaitwa Alkabil General Agencies.
Mm. Alkabile.
Alkabil General Agencies ambayo iko Mshomoroni, lakini hiyo Alkabil ni branch, wao walipewa tenda na HPG ya Nairobi, ushaona, Human Global ya Nairobi.
Eh. Mm. Mm. Kabisa. Ndio.
So HPG walipewa hiyo tenda, wakaambiwa bana, nyinyi tutafutieni watu mtuletee kwa main office.
Mm. Mm.
So Alkabil kwa vile nilikuwa nimeapply nao, nikawa na subra, ilikuwa kwa muda, ilichukua muda kidogo kungojea nini mpaka safari ikamilike.
Ndio. Mm. Mm. Kwa hiyo subra pia inahitajika hapo.
That's right bro, that's right.
Mm.
So nikasubiria Taratibu zote Alkabir, wakanibeba freshi, na nashukuru ilipofika ile siku ya kuitwa kwa interview nilijikuta niko Nairobi HPG offices, nikashindwa kwani vipi, mbone mambo yamebadilika na mimi nakuja Alkabir.
Mm. Ndio. Mm. Interview. Mm.
Ndio nilipouliza zaidi agent wangu akanambia bana, mimi ni tenda nilikuwa nimepewa, so huwa tuna deal pamoja na watu HPG, ambapo kwamba ndo sababu unajikuta hapa kwa interview.
Mm. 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 Ndio.
So wewe kuwa strong, fanya interview yako vizuri na maisha yanasonga.
Ndio. Na advice labda kazi gani ambazo huwezi ukamshauri mtu akaja nazo? Unajua huku kuna watu wanapata shida sana. Kuna kazi zingine ngumu sana sana ambazo mtu yuweza akatoka East kule akijua yuenda mahali poa, ama akijua yuenda fanya hiyo hiyo kazi, alafu akija akifika huku sasa ule mziki atakaouona you are cancel kesho yake.
Sana sana sana. Unakuwa mzito, unakuwa mzito kumliko.
Yaani alafu ukajisababishia matatizo mengine ambao
Kwa kweli mimi naweza sema inategemea na kampuni.
Ndio.
Kuna watu wanakuja huku na kampuni ambazo ni hafifu, na huwezi jua kwa sababu mgeni na una moto na kazi, unataka kusafiri.
Mm. Ndio. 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 Ndio.
So naweza sema inategemea na kampuni, lakini katika hiyo lakini unaangalia ni security company unataka, ni cleaning company unataka, ama ni kampuni gani, unaona, construction company.
Mm. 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 Construction hizo zipo nini?
So tukizungumzia kuhusu hino construction company, hii construction company brother, mpaka ujipange sana, mpaka uwe umejipanga sana.
Mm. Ndio. Ndio.
Kama wewe si hustler, ni mtoto wa mama, viazi vyangu viwapi, sijui wali wangu wapi. Kwa kweli bro, unakuja unadunda, unakuja unadunda, unaitabaka kutoka Kenya.
Hizi
Eh bana, mimi sitotoboa.
ndio.
Na ujue utakuwa ushaingia katika cha kike, so inabidi ukaze, na usipokaza unalegeza, unarudi zako East.
Ndio kweli. Eh. Mm. Eh, inabidi sasa ukaze kwa sababu pengine wajua kuja huku watu wengine wanachukua kama maloni, unanielewa?
Of course, of course.
Mtu yachukua loan na huwezi niambia uje huku upige U-turn na umechukua loan.
Hapo sasa hiyo itakuwa imekula kwako, na ujue inabidi loan inatakiwa ilipwe.
Hiyo lawama. Ndio hiyo sasa. Ilipwe. So kuna baadhi ya kazi ambazo mtu akija akiamua kuja nazo lazima awe strong.
Awe strong, awe strong na awe ameamua, amechoka na life ya East.
Ndiyo kabisa.
Unaona, ukomae kijeshi namna hiyo.
Eh. Mm. Na maisha ya huku tuseme kikazi in general na kuishi unayazungumzia vipi? Kwa sababu kampuni kama ulivyosema ziko tofauti. Inaweza kuwa kwenye kampuni ambayo inafanya poa na kazi ni poa, na kwenye kampuni ambayo inafanya poa lakini makazi mabaya.
Yeah.
Kuna wengine wanakaa poa lakini kazi mbaya.
Of course. Of course, of course.
So maisha ya huku in general, kuishi kama kuishi, kazi na kufanya kazi nini na nini, changamoto, unayazungumzia vipi?
No. Zaidi ya nusu, zaidi ya nusu, zaidi ya nusu.
Mm. Mm.
Mimi nitarudia pale pale mwanzo.
Ndio.
Hali ya hewa kwanza mpaka ukomae nayo.
Mm. Ndio.
Alafu secondly, nikija tukizungumzia kuhusu challenges nyingine, challenge nyingine mazee, accommodation za huku mzee ni 1 kwa 10 ambazo ziko fresh.
Mm. Mm. Ndio.
Ni 1 kwa 10 ambazo ziko fresh.
Kwa 10 kabisa.
Most of them mzee, yani huku tunapitia
Tunazungumzia kazi gani hapo? Maanake ukiangalia mtu akija na professional zake, of course lazima atakuwa yuko vizuri. So hizi kazi ambazo accommodation zake zina changamoto.
Nimekuelewa.
Eh.
Hapo tunazungumzia kazi, I mean, za security, kazi za cleaners.
Aha. Tuseme malebara in short. Aha.
Ehe, unaona hizi kazi ambazo kidogo si za ngazi ya juu, ni kidogo middle class naweza sema, unaona.
Mm. Mm. Mm.
Hizi kazi bwana, accommodation zao bro ni 1 kwa 10 ambazo ziko stable, ziko in standard, unaelewa?
Mm. Mm.
Most of them mazee, unakuta kwa machoo tunapitia ni siri nyingi ambazo kwamba mzee inaumiza roho, inataka moyo na uwe umejitolea kwamba mimi naenda kusacrifice ili maisha yawe mazuri.
Mm. Kabisa. Inataka moyo kweli. Kweli. Mm.
Lakini ukiwa na roho nyepesi, nilivyokuambia kwamba ukiwa mama wali wangu uko wapi,
Mm. Itakuwaje kuwaje? Hauwezi ukatoboa.
hauwezi ukatoboa.
Ndio.
Choo ni challenging, ma kitchen ni challenging, room za kulala ni challenging, usafi wenyewe pia ni
Mm. Mm. Room moja watu wanaweza kama wangapi?
kwa room mzee, inategemea na ukubwa wa room. Unaweza pata room kidogo ni kubwa zaidi, mkawekwa kama mtu 8, mtu 10, double decker hivyo, vitanda kimoja chini kimoja juu, unaona utapata mambo ya boarding unakumbuka.
Mm. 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 Double decker hizo. Mm. Kimoja juu, ndio. Kama shule vile. Ndio.
Na nyingine unaweza zipata ziko vitanda 8 hivyo hivyo, viwili kimoja chini kimoja juu, na nyingine zinaingia hata vitanda 6, nyingine zinaingia hata vitanda 4, inategemea na ukubwa wa room.
Mm. Ndio. Mm. Ndio. Ndio.
Lakini kulingana na sheria za Katari zenyewe inatakiwa mfanyikazi awekwe katika hali nzuri, lakini mabosi inabidi wanazisaliti zile sheria na kutuweka katika hali ambazo kwamba ni mauano.
Room ndio. Mm. Ndio. Ndio. Ah. Unahisi ni shida ni serikali ama shida ni mabosi sasa? Kwa sababu kama serikali ishatoa way forward kwamba watu wanatakana wakae hivi, Alafu bado watu wanakaa vile ambavyo haifai kuwa. Sasa shida ni serikali ama shida ni makampuni yenyewe?
Shida ni makampuni, kwa sababu shida ni makampuni na ni serikali, naweza sema hivyo, all parts ama all side, unaona? Naweza sema kwamba shida ni serikali na shida ni kampuni, kwa sababu serikali wametoa order lakini hawajaweka manpower on the field kufollow up, kujua ndani kunafanyika kitu gani, ndani kuna nini kinaendelea.
Ndio. Ndio. Ndio.
So kampuni wanachukua advantage hiyo kufinya mfanyikazi, wanakuja mnashindiliwa kwa rumu, inakuwa sasa hakuna ile breathing space, lakini inabidi kwa sababu tumekuja na tumekomaa nayo, inabidi tukomae na tupush zaidi, unaelewa?
Kabisa. Ndio. Ndio.
So hizo ndo challenge tunapitia sana sana sana.
Kando na ma challenges kibao, challenges ziko labda kuna challenge nyingine labda in terms of cash, kwa sababu mimi kuna mtu ashainiambia nimekaa miezi kama miwili mitatu sijalipwa.
Yeah, it's true.
Ushaona? So hizo ziko ama ni story tu za watu?
It's true. It's true. It's true, bro. Yani hizo challenge hizo ndio nimekwambia, most of the companies zinajali maslahi ya mfanyikazi na nyingine hazijali. So zile ambazo hazijali, kusema kweli, unafika point wewe unakaa miezi 3, bro, unakaa miezi 3 hujashikishwa mshiko, unakuta hiyo ni challenging sana kama uko na familia inakuwa yani ni mtihani, bro.
Ndio. Na uko na familia, kuna watu wanakuangalia nyuma. Sasa haumii peke yako, unaumizwa na watu wengine pia ambao wanakutegemea.
Ehe, unaumizwa wewe, alafu sasa wewe unaumiza wengine na wale sasa wanakutegemea wewe, inabidi sasa pressure zote unazipata huku kwa kampuni na nyingine unazipata kutoka kwa.
Na unahisi mtu ambaye yuko labda nyumbani ama yuko East, ukimuelezea situation kama hiyo anaweza kukuelewa?
Wengi huwa hawaelewi, wengi huwa hawaelewi, na wengi huwaga wana ile tamaa ya kutaka kuja. Mimi huwaambia, huadvise bana, mimi sikusemi kwa vibaya ama nikuongelee kwa vibaya, mimi nakuomba, na kama Mungu amepitisha kwamba wewe utafika hapa mahali, hakuna mtu atapinga.
Ndio.
Mimi nakuombea tu upate nafasi na ufike hapa mahali, ndio utajionea watu wanaishi vipi, watu wanasukuma maisha vipi, na life iko vipi.
Kabisa. Ndio. Kando na changamoto ziko nyingi, mishahara kutokuwepo, kazi kuwa ngumu, weather kuwa tough, still bado watu wanakaa Gulf sana.
Yeah.
Utapata mtu amekaa Gulf miaka 5, 6, 7, 8, 9, wengine 20. Unadhani ni kwa nini vitu kama hizi zinatokea? Yaani mtu akae huku muda mrefu, unadhani kwa nini mtu yuweza kaa huku sana?
Inaweza changiwa na vitu kama viwili vitatu. Kwanza, kama huja accomplish dream zako, wewe itakuwa ni ngumu wewe kutoka huko. Pili, kama wewe ni mtu wa kurusha roho, nikisema kurusha roho nafikiri unaelewa, mtu wa kula bata, unakaa huku unajisahau, kwa sababu ukiangalia huku unaweza pata, kuna wale wa kupenda raha nini, akiangalia anapata mtoto huku, vitu kama hivyo.
Watu wa kula bata. Ndio.
So anakuta, niende East kufanya nini?
Ndio.
Akiona akifika maskani nini anapata nini ino, kama ni mtu wa vinywaji anapata, akiangalia na kijiofu ambacho kwamba anaweza sukuma sukuma nacho, so anakuta, I'm good to go, this is life and let me move on with it.
Ndio. Yeah, na ukiangalia huku miaka inasonga sana.
Ndo hapo sasa
Miaka mingi, miaka miwili huku ni kama yani shwa ona ushaimaliza tu.
inapita faster, inapita faster.
Yapita faster sana.
Mimi mwenyewe hizi nyundo nne ninapiga huku nakuta ni duration ndogo, lakini nikisema nne nakuta ni kubwa.
Ni nyingi, ndio.
Ambaye yuko East anasema ana miaka 4 huyu, lakini wewe unakuta siku zinayoyoma zinayoyoma zinakatika, unajikuta bado huja accomplish dreams.
Alafu wajiona bado. Wajiona bado. Bado acha niongeze zingine kama 2 3.
Bwana, so challenging mazee, yani so challenging.
Yeah, lakini ndo kama hivyo, ndo kama hivyo, mwisho wa siku lazima kazi zifanyike. Na hakuna kitu ambacho pia watu wana sijui ni kufail ama sijui ni kuelewa tofauti, labda unisaidie kwenye hili.
Yeah.
Unajua mtu akija Gulf mara kwanza kabisa anafanya kazi.
Yeah.
Ukishafanya kazi umekaa kaa muda kidogo unataka kujenga. Kwa wale wenye malengo, mtu anataka kujenga, ajenge nyumba, ujue nyumba haijengwi na siku kidogo.
Ndio. Yeah. Yeah, of course.
Alafu ukiangalia na ile mishahara watu wanaopata ni kidogo sana.
Ndio.
So mtu ataanza kujenga na ule ule mshahara wake.
Of course, of course. Ndio.
In 5 years time ndo atakuwa amemaliza ile nyumba yake kuijenga.
Sure.
Sawa? Kwa sababu ya mishahara na majukumu yale ambayo tuko nayo.
Of course amebeba.
So ni kitu kizuri kujenga ukishaanza kazi, ukija Gulf, ama ni uinvest kwanza alafu ndio ujenge, kwa sababu hivi vitu huwa vina happen sana. Utaona mtu amekaa Gulf 5 years, ako na nyumba lakini hana life.
Sure. Of course. Ndio.
Maisha yake kula kwenyewe kwa mshinda.
Mi naweza sema nishakuelewa hilo swali lako. Mi naweza sema kwamba vyote vinaoana. Nikisema vinaoana namaanisha kwamba vyote unavihitaji.
Ndio.
Unahitaji wewe kuwa katika mjengo mzuri ambapo kwamba ni shelter hiyo, ubishiwi renti, unaona eh?
Kabisa. Na watu wanakimbilia huko sana ujue.
Na at the same time unataka upate mshiko wa kujiwekea kama biashara ambao kwamba unaposhuka uwe hautayumbayumba kimaisha. Maanake unaposhuka na una biashara, una mradi, Kwa kweli bro, unaiumba sana na utaenjoyika sana, kwa sababu watu ndio watakucheka.
Changamoto. Kweli kabisa. Watu watakusema ndio.
Unaona, watakusema kwa sababu toka juu alafu vipi?
Exactly.
So zote ni zinaoana. So cha msingi mi naona uamue tu wewe mwenyewe, uamue tu wewe mwenyewe kwamba mimi bana naanza na nyumba, ujenge mjengo wako.
Ndio. Cheza na mwiba fresh huyo.
Yeah, thanks a lot, thanks a lot. Unaona, cha msingi, yani cha msingi mi naona uanze na mjengo, kisha accomplish mjengo, usukume muda ukomae huku Gulf ili upate accomplishing ya ninino ya kitu ambacho utakwenda tengeza mradi ambao utakuwa unakusukuma at the other side of tumbo.
So kitu gani cha kwanza unafaa kufanya? Either uwe na nyumba ama uwe na biashara kwanza.
Narudia pale pale, vitu vinaoana, hichi kina advantage na hichi kina advantage.
Unajua uwe kulingana na hela unayopata huwezi kuvifanya vyote kwa wakati mmoja.
Kwa sababu gani nasema mimi nyumba? Kwa sababu kama East una mtu unayemtrust bro, unapoanza na biashara usijilaumu.
Ndio.
Vile vile huko East kama utakuwa una mtu unayemtrust, ukianza na nyumba pia utaumia vile vile, kwa sababu utazituma wewe ukijua kwamba kitu kinaendelea, unatumiwa mapicha, at the end of the day ukifika bado ni ile ile ya makuti, nyumba ya makuti.
Ndio. Alafu hakuna kitu.
Unaona, so hivi vitu mimi siwezi kukujibu direct kwamba anza na kitu fulani ama anza, unaona vyote vinauana, lakini inahitaji trust back home upate
Ile uloiacha. Kwa hiyo lazima upate mtu wa kukuamini. Na kama hauna sasa inabidi unafanya vipi?
mtu ambaye utamwamini. Inabidi ukae na pesa yako, kaa na pesa yako bro, kaa na pesa yako, invest nayo.
Utulie.
Ukishuka ume make up mind wako. Unajua mimi nakaa duration ya 5 years, lakini ino 5 years ino na make sure kwamba nina fulusi la kutosha ambalo kwamba nikishuka naanza na mteja wangu alafu namalizia na biashara, ama naanza na biashara at the end of the day vile ina run nini inatia kitu na huku mradi nao, kwa sababu utakuwa nalo fulusi umeshuka nalo.
Unaendelea kweli.
So yeah.
I think that's the good thing ambao tunafaa kufanya. Kwa sababu gani? Pia watu tunasahau sana. Wajua majority yetu sisi tunakuja huku mavijana, sio? Tunakuja huku mavijana. Hata ukimwangalia utakuta buda yako alijenga nyumba yake hakuwa na miaka 20 mpaka 20 na ngapi.
Of course.
Utaona kama alipiga kama 38 ama kuanzia 40 ndo alianza kufikiria stories za kuwa na nyumba. So sisi most of the time sisi mayouth, sisi ni mayouth 21 mpaka labda 38 tuko huku.
Yeah. 30 years, yeah.
Sasa hiyo duration hiyo utapata mtu ni mdogo alafu bado anajifanya anataka amiliki bonge la nyumba. Si eti haiwezekani, yawezekana, lakini kulingana na maisha na mshahara ile ambayo utapata inakuwa ni challenge kiasi.
Yawezekana, yawezekana. Yeah. Of course, of course, of course.
Ushaona? Inakuwa challenge kiasi. So vitu ndo kama hivyo ambavyo vinapatikana area za Gulf na challenges ndo kama hizo, na vitu ni vingi sana vya kuzungumziwa, sema muda ni mchache. Lakini kama umesikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hopefully itakuwa umepata kitu cha kujiongezea, elimu ambayo utakuwa umejiongezea, sio kuhusu Gulf countries vile zinakwenda.
Of course. Yeah.
So kitu cha mwisho kabisa, labda unaweza kuwaambia nini wale washikaji zetu ambao wako East Zoo kule?
Mimi kwanza nilete shukrani zangu za dhati tena kwa Zaidiyanusu Media nikiongozwa na OJ mwenyewe, au sio eh?
Yeah. OJ, yeah, sure. Ndio.
Pili bana, niwaambie watu wangu katika YouTube channel yangu msikose kunifollow @accramasuu YouTube channel, Facebook page Akram Athman Asu.
Kabisa kabisa. By the way, huyu jamaa anafanya vitu amazing sana, anafanya vitu amazing sana. Na mimi niko sure ukiingia kwenye channel yake video mwanzo mwisho utaenjoy na utafurahika na utaburudika sana. Yaani ukitaka mahali ambapo kutakufanya ucheke hata kama ulikuwa hutaki kucheka, basi ni kwa mshikaji. Kama vipi nitakuwekea links za channel yake ya YouTube, utakwenda kuzicheki video zake zile ambazo amekuwa akizifanya ama kazi zake tofauti tofauti zile ambazo anafanya. Na unawaambia nini sasa watu ambao wako Gulf sasa? Kitu cha mwisho kabisa, wale ambao washaingia sasa kwenye bichi wanaendeleza mchakato.
E bwana, ushauri wangu kwenu mandugu zangu, madada zangu ambao mko huku, kweni makini sana katika hili. Cha msingi, jaribu kumweka Mungu mbele, hilo ndo la kwanza la msingi. Alafu heshima na nidhamu ni la pili. Cha tatu, tu concentrate na tu focus na dreams ambazo zimetutoa East, ukachoka na maisha ya East ukaja huku. Usipoteze rada ukapotea njia ukakosa kujua mwelekeo wako ni upi. Cha msingi, tilia maanani, ufocus na jambo lilokuleta huku.
Shout out to you bro.
Mazia, asanteni sana. Instagram kama kawaida accram_athmanasuu, Facebook Akram Athman Asu, YouTube kama alivyokuambia OJ, Akram Asu.
Yeah, sure. So ndo kama hivyo, thanks for watching. Till next time, see you.
We are out. Thank you so much.